Je, umewahi kujiuliza wapi utapata mitungi ya gesi salama na uhakika? Kama ndiyo, jibu ni moja tu. Masasi Gas Point ni wauzaji na wasambazaji wa gesi na vipuli vyake. Pia wanafunga mifumo ya gesi majumbani, mashuleni na mahotelini. Suala la usafiri waachie wao, wewe lipia tu, watakufikishia gesi hadi jikoni kwako. Duka lipo Masasi Mbovu, barabara kubwa ya mabasi Mtwara Songea, upande wa kushoto ukiwa unaelekea stendi kubwa ya mabasi Masasi. Duka lipo jirani na filamu mpya za Malindi Auto Spare Parts. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0626 969696 au watafute kwenye mitandao ya kijamii kama Masasi Gas Point.
Kwa hiyo ndugu wananchi, mwaka jana, mwaka 2024, katika kuhakikisha tunaimarisha na kuboresha ufaulu katika wilaya yetu ya Masasi, ilitengeneza makubaliano kati ya wazazi na mimi mkuu wa wilaya, ambayo yalikuwa na majukumu ya kila upande na yalilenga kwa wazazi wale ambao watoto wao walikuwa wanafanya mtihani wa darasa la saba mwaka jana. Na mkataba wetu ni huu hapa ambao nilisaini mimi na wazazi walisaini. Kwa hiyo kwenye mkataba huu kuna wajibu wa mzazi, yako maelekezo ya kutosha hapa. Kuna wajibu wa mwanafunzi, alafu kuna wajibu wa mkuu wa wilaya. Sasa kwenye wajibu wa mkuu wa wilaya ambao ni kipengele che, inasema hivi kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuwa na wajibu wa kuwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni kwa wakati kupitia mikutano ya hadhara na vikao mbalimbali ambavyo anafanya na wananchi. Na zoezi hilo nimelifanya sana mwaka jana na mwaka huu. La pili, wajibu mwingine wa mkuu wa wilaya kwamba endapo mheshimiwa mkuu wa wilaya atagundua kuwa mzazi anashindwa kuwajibika kwa mtoto wake kutokana na uzembe, atamchukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kumpeleka mahakamani. Uzembe ni pamoja na kushindwa kumpeleka mtoto shule bila sababu za msingi. Wajibu wa tatu, mkuu wa wilaya anaweza kutoa motisha kwa wanafunzi watakaofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Na mwaka ule uliopita, mwaka jana, nilitoa motisha kwa mwanafunzi mmoja alifanya vizuri sana mtihani wa kidato cha 4. Alikuwa anasoma shule ya sekondari ya Masasi Day. Katika mtihani ule alipata A9 na B1 ya physics. Kwa hiyo katika kummotisha, mfano kwa wengine, alikuja hapa ofisini na mzazi wake, tukampa motisha wa shilingi 400,000. Na sasa hivi yuko kidato cha 5 shule ya sekondari ya Mtwara Ufundi. Lakini wajibu mwingine wa mkuu wa wilaya namba 4, mheshimiwa mkuu wa wilaya atafanya ufuatiliaji kwa kila kaya ili kubaini wanafunzi ambao wamefaulu na hawajapelekwa sekondari, na atawashitaki wazazi wao kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2019, sheria ya elimu ya mwaka 1985 na amri halali ya mkuu wa wilaya. Nimepewa mamlaka ya kutengeneza amri halali ili kuweza kuenforce mambo mbalimbali. Na pale kwenye mkataba mtaona nimesaini mimi Daktari John Kanoni mkuu wa wilaya tarehe 6 mwezi wa 9, amesaini DAS, amesaini mzazi, kasaini na shahidi wake na mwanasheria wa halmashauri. Sasa kufuatia hilo, niwape mafanikio ambayo tumeyapata tukilinganisha na mwaka jana, kwa sababu hii sasa tunaisimamia na tumetoa deadline shule zetu, kwa maana ya shule za sekondari, kwa wale waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza zilifunguliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa kwanza. Tuliona hao wanafunzi wa kidato cha kwanza wawai wiki moja kabla. Kwa hiyo tarehe 6 wanafunzi walikuwa wameshaanza kuripoti, na shule zilipofunguliwa rasmi tarehe 13, asilimia kubwa wanafunzi walikuwa wameshaanza na wakaanza mafunzo masomo moja kwa moja. Kwa tathmini niliyoifanya mpaka jana, tumepata mafanikio makubwa.
Na matarajio yetu itakapofika tarehe 31 mwezi huu wa kwanza, wanafunzi wote hususan wa kidato cha kwanza na wale wa darasa la kwanza watakuwa wamesharipoti shuleni wote kwa mujibu wa maoteo. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili basi tutaanza kutumia hii kwanza kwa kuwafikisha kwenye mabaraza ya kata wale wazazi watakao kuwa ni wakaidi watake kuwapeleka toto shule. Mwezi wa tatu ile tarehe 31 ambayo ndio compulsory sasa kwamba kila mzazi anataka kumpeleka shule. Swala hili sasa kwa wale ambao watakuwa hawajawapeleka watoto shule, tutawafikisha mahakamani na sheria itachukua mkondo. Sheria zipo na taratibu zipo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wote wawapeleke watoto shule, tusije tukafika huko. Sasa ndugu waandishi wa habari, nataka niwape takwimu kuhusu uripoti wa wanafunzi. Taanza na halmashauri ya wilaya ya Masasi. Taanza na elimu ya awali. Maoteo kwenye elimu ya awali kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi ilikuwa ni kuandikisha wanafunzi 7,306. Mpaka jana jumla ya wanafunzi 3,382, sawa na asilimia 49 ya wanafunzi wa awali wamesharipoti shuleni. Kwa hiyo utaona hapa hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa, nusu hatujafika, lakini natarajia leo mpaka kesho tutaongeza kasi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wenye wana watoto wenye umri wanaostahili kuanza masomo ya awali, wawapeleke watoto ili wakaanze kusoma. Madarasa yapo, kila kitu kipo na walimu wapo. Darasa la kwanza halmashauri ya wilaya. Darasa la kwanza wanafunzi maoteo ni wanafunzi 5,971. Mpaka jana ni 3,068, sawa na asilimia 84.33. Matarajio yetu ndani ya mwezi huu tuwe tumeshafikisha asilimia 100 tarehe 31, siku chache hizi ambazo zimebaki. Tukija kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa halmashauri ya wilaya Masasi, wanafunzi waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2025 ni 4,423. Mpaka jana wanafunzi waliokwisha ripoti mpaka jana ni 3,070. 3,070 sawa na asilimia 69.4. Kwa hiyo hawa kwa hawa darasa kidato cha kwanza ndio tulioingia mkataba na wazazi kwenye hii. Kwa hiyo itawakumba itakapofika tarehe 1 mwezi wa pili, tumeelekeza halmashauri husika kupitia mabaraza ya kata wanaanza kushughulika na hawa, na itakapofika tarehe ile ya kitaifa ya lazima tunawapeleka kwenye mahakama ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini hii ni tofauti na ya mwaka jana. Mwaka jana tarehe kama za leo kwa halmashauri ya wilaya mpaka tarehe 22 mwezi Januari mwaka jana 2024, wanafunzi ambao walikuwa wamesha ripoti kwa halmashauri ya wilaya ilikuwa ni asilimia 49. Kwa hiyo utaona mwamko umeongezeka, wazazi wanajua umuhimu wa elimu. Mpaka sasa hivi tuko asilimia 69. Kwa upande wa halmashauri ya mji wa Masasi, awali Wanafunzi wa awali maoteo ilikuwa ni wanafunzi 2614. Mpaka jana wanafunzi waliokwisha ripoti ni 81%. Kwa hiyo unaona mjini hapa kuna mwamko wa kutosha. Darasa la kwanza maoteo ilikuwa ni wanafunzi 2932. Lakini mpaka jana tarehe 22 wanafunzi ambao wamesha ripoti shuleni na wanasoma ni 3100, sawa na 106%. Mafanikio makubwa, mwamko umeongezeka. Kwa hiyo tunaamini maoteo yalishavuka malengo, lakini tutaendelea kuwapokea wanafunzi wote hata kama watafika 3500 na nini, uwezo wa kuwapokea tunao. Tukija kwa kidato cha kwanza, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ambao wapo, kuna baadhi walihama wakaenda shule zingine, lakini tunachukulia wale ambao wapo wanatakiwa kuripoti kwenye shule zetu. Wengine wameenda shule za nje. Kwa hiyo ukichukua ile overall ya wanafunzi waliofaulu na hii nao watajia, mtaona kuna tofauti. Wengine walifaulu kwenda shule za nje, lakini tunaowataja hapa ni wale ambao wapo ndani ya shule zetu. Kwa hiyo waliojiunga kuingia kidato cha kwanza kwa halmashauri ya mji wa Masasi ni 2107. Walioripoti mpaka jana ni wanafunzi 1420, sawa na 76%. Tuna 23% tu hapa tuwe tumesha kamilisha. Kwa hiyo kwa halmashauri ya mji wamenihakikishia tarehe 31 next week 100% watakuwa wameshafika. Watendaji wa kata, waratibu elimu kata, watendaji wa mitaa na vijiji wako wanachakarika kumfuatilia mzazi mmoja baada ya mwingine. Vile vile kwa halmashauri ya wilaya, by the end of this month watakuwa wameshafikia kama sio 100%, 90% na kitu, sababu tumeshaanza kuwahimiza wazazi kuwapeleka watoto kwa hiari. Kwa hiyo nitoe rai na kuwapongeza wazazi wa halmashauri ya mji Masasi, halmashauri ya wilaya Masasi kwa namna walivyoiunga serikali mkono kwa kuitikia wito wa kuwapeleka wanafunzi wetu hao waende wakapate elimu ambayo ndio ufunguo wa maisha. Matarajio yetu ni kwamba wanafunzi watakuwa wanaendelea kupata elimu. Nitoe wito kwa walimu waendelee kufundisha, lakini maelekezo mengine ambayo nimeyatoa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, asije kazuiliwa kutoenda shuleni eti hana uniform au hana madaftari. Awe na uniform awe hana, aende akaripoti. Awe hana mahitaji na nini, akaripoti. Mkuu wa shule atuletee ofisi ya mkuu wa wilaya. Mwanafunzi huyu ana changamoto hii, hana madaftari, hana kalamu, hana nini. Serikali tuna utaratibu wetu. Sasa hivi tuna hela za kutosha kwenye mfuko wa elimu, tozo inayotozwa kupitia mazao yetu ya korosho. Kwa hiyo tunao fedha ya kutosha, utaelekeza kwa mkurugenzi wasaidie watoto wakapate elimu kwa